Mkishaenda town, mumobilize wengine, mwende State House. Kwani sisi mayouth tutawahi enda hiyo State House siku gani? Sisi Ruto hajatuongelesha, sisi tujaongea na Ruto. Watu wenye wameongea na Ruto ni wale wenye Ruto amelipa. Mtu anaenda pale anaanza tu kunini kusema vitu ovyo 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 ovyo, eti venye watu wamekufa na hata juu venye watu wamekufa. Ruto amelipa watu wake wale ma DCI wa nini wa huko headquarter criminal ndio waende wajifanye eti ni maGen Z, eti waende waongee kwa niaba ya maGen Z. So sisi tunakataa mambo kama hiyo. Sisi ndo tulikuwa tunataka tu host William Samoei Ruto, sisi kama maGen Z, lakini he went against our agreement, akasema eti yeye ndiye anataka tu host kama nani? Sisi ndo tulikuwa tunataka tumuhost, tumuulize ma question, tumuulize kwa nini wewe kama hustler uliahidi hustler mwingine kazi, kwa nini huyu hustler bado anahangaika? Hustler anapigwa malisasi, hustler akionwa State House anataka hata kutolewa mbio na bomu, vitu kama hizo. Ruto alisema akiingia kwa nini, akiingia kuongozi State House itakuwa friendly kwetu wote, lakini saa hii enda hata upite tu, upite tu uone venye utatolewa mbio, uone venye utabebwa jack. So sisi tunakataa hii mambo ya William Samoei Ruto. Sisi tumereject na bado tunasimama na mkondo ya kureject. Nao wenye wamejifanya ati ni maGen Zs, tunataka kuambia ya kwamba Gen Zs now are angry. We are very angry. Tumekasirika, tumetoa makucha. Hakuna venye mnaweza jifanya nyinyi ni sisi. Hakuna venye mnaweza ongea na William Samoei Ruto kwa niaba yetu. Nyinyi kama nani? William Samoei Ruto, sisi tunasema hivi ya kwamba tumeona umelipa watu eti wa present emergencies, lakini nataka kukwambia hivi, sisi bado tulikuwa tunamoni watu wetu, tulikuwa bado tunalia watu wetu, tulikuwa bado tuko na uchungu kwa sababu tumepoteza wapendwa wetu na watu wetu wenye tulikuwa tunajali. On Sunday, we are coming there in full uniform. We are coming. Better we die trying than waiting. So tunakuja hapo kama chwarni, tunakuja hapo kama kinguni, kunguni. Na shanga Kenya yetu, William Samoei Ruto anapatia mtoto wake kazi, wasituambie eti Nakhumicha ndiye ameappoint mtoto wake. Hakuna Nakhumicha na power ya kupea Charlene Ruto ofisi. Ni William Ruto kutoa oda huko, patia mtoto wangu blood ambassador. Sasa blood ambassador, na kuna watu wamegraduate, kuna watu wanatafuta kazi, mtu anatembea na envelope, jua inampiga, vumbi inampiga, mtu anarudi anakuja kichoka, kazi hakuna. Lakini mtoto wake mwenye hawezi lack hata school fee, hawezi lack chakula, mavazi, pali pa kulala, gari ya kutembea nayo, baada anapewa ofisini. Vitu kama hizi Wakenya wakiona wanakasirika. John Ruto eti anapewa nini kazi ya kukusia, sijui ya kukusia sijui ya nini, eh? Ya defense force ya nini? Amesomea hiyo kazi, amesomea na alisomea shule gani? So William Ruto, chukua hata Madam Rachel, utoe Rigathi Gachagua umweke deputy president Madam Rachel, kwa sababu sisi Kenya yetu sasa imebaki Kenya ya William Samoei Ruto. Ana rule venye anataka, anafanya vitu venye anataka. Na ningependa kuambia Gachagua, wewe pia chukua watoto wako eka katika serikali, kwa sababu William Samoei Ruto anachukua wake, wewe umenyamaza. Chukua wako uweke kwa serikali. Sasa ni kwe 50-50. Wewe pia uko na mkono kwa hiyo serikali, uko na nguvu kwa hiyo serikali. Gachagua, chukua watoto wako upatie kazi katika serikali yako. Tunashangaa sana mahustler sahii wanateseka, tunashangaa sana mama mboga bado anateseka, mwana bodaboda. Ruto hajaongelea kwa watu wamekufa sahii, watu wamekufa. Ruto hajatuma hata condolences zake. President anauliza Ruto anauliza ule mtoto alipigwa risasi 8, is he alive? Na mtu risasi 8, mtu bado anauliza alikufa ama hajakufa. William Samoei Ruto, President of Republic of Kenya.
Anauliza kama huyo mtoto amekufa. Umepigwa risasi na hata ikawa hata ikuwe nguruwe, hata ikuwe crocodile, nipigwa hata risasi mbili hata moja inakufa. Binadamu amepigwa nane. William Samoei Ruto bado anauliza alikufa ama hajakufa. So huyo jamaa huyu ni mtu mwenye ako normal ama abnormal? Na ndio maana tunasema bado tunakuja na generation mpya. Mayouth bado tujitokeze, na sisi kama mayouth tuseme tawe na tukatae mambo ya William Samoei Ruto. Is a promised man whose promise does not been delivered. Promise zake adeliver. Anasema atendi, anasema natenga. So sisi tumekataa vitu za William Samoei Ruto ya kuongea na mayouth na kuweka vitu pending pending, vitu yenye hatafanya. Tumekataa. Na anasema anafanya reshuffling. Reshuffling gani? Au watu wanatolewa bado wanapelekwa kwa ofisi. Reshuffle zenye zinafanywa, mtu anatolewa, mtu kama Nakhumicha mwizi, mtu kama Aden Duale mwizi, Anne Waiguru mwizi, wote watolewe kwa hizo sekta zote zenye wako Murkomen mwizi. Murkomen amepatwa na pesa mingi yenye hata mimi nikisema sasa mdomo inaweza pasuka. Pesa mingi yenye Murkomen amepatwa nayo. Na wanasema pesa kuna Kenya. So watu kama Murkomen watolewe. Au ndio wanafanya ajali inafanyika, ajali sekta yenye amepewa hafanyi kazi vizuri. Barabara zijengwi. Barabara ni mbaya. Watu wana overspeed na barabara pia ni mbaya, watu wanapata accident. So Murkomen, Nakhumicha, Aden Duale, Anne Waiguru, Anne Waiguru ni mwizi, aliiba pesa ya NYS. Bado tu anafuatana na Ruto. Watu wabaya baya ndio bado Ruto anaweka kwa sekta yao. So kama ni reshuffle, watu watolewe na wasirudishwe. Jana Kindiki alikuwa kwa NT Citizen. Kindiki anasema eti wale wenye walikuwa na protest, wale wenye walikuwa wameenda pale kwa parliament, they were terrorists. Na ameulizwa kama wale walikuwa terrorists, then demonstrator walikuwa kina nani? Then wale kama walikuwa terrorists, mbona wamekuja tu siku ya demonstration? Na kumbe watu walikuwa na demonstration ni wakina nani? Na ameulizwa tena Kindiki kama CS Interior ameulizwa, watu walipigwa risasi, watu waliuliwa, ni action gani umefanya? Anasema yeye ajui watu wangapi walikufa, ajui kwa nini, ajui ni watu wangapi, hayuko sure. So kwa nini watu kama hao wanapewa kiti kubwa kubwa yenye imewashinda? Kiti imewashinda, anapatiwa kiti. Na Kindiki pia ni kichwa ngumu. Unaona ile macho venye ilikuwa inaangalia ule Sam, mtu mwenye anamuinterview, anatamani hata kunyonga Sam. Kwa sababu anajua anaulizwa swali za ukweli. Kwa nini Wakenya kama wana demonstrate wanauliwa? Kwa nini wauliwe? Na ni hawa ni watu wanafanya vitu yenye iko kwa Article 37 of the Constitution, right for picketing. Mbona wapigwe risasi na mbona wauliwe na action ichukuliwi? Kindiki anasema eti yao kuna watu magoons walijitokeza na mabunduki wapige raia. Kenya gani hiyo? Kwani goon anaweza goon terrorist anaweza kuja tena ndiye anaua Mkenya? Na yeye anata benefit nini akiua Mkenya? So Kindiki ajui sekta na ajui kazi yake. Mtu kama Kindiki yeye pia anafaa kutolewa kwa hiyo sekta, ajui kazi yake. IG Koome, IG Koome, IG Koome anakula pesa mingi sana, 800,000. Sasa tena aliongezwa salary, sasa almost sasa ni 1 point. IG Koome, pesa tu IG Koome anakula imeshinda hata pesa ya nini ya daktari, imeshinda hata inakaribia pesa ya deputy president. IG Koome is doing nothing. Polisi mwenye analala kwa barabara, mwenye analala kwa baridi, mwenye anangoja State House anapewa 12,000. Hakuna lunch, unabeba packed food. Huo ni polisi anafanya kwa State House. So tunakataa hii mambo ya IG Koome kupewa pesa mingi kushinda hata daktari, kushinda hata mwalimu. Mwalimu mtu ana load nini psychology, ana load akili inakuwa na vitu tamu tamu, vitu poa poa, anapewa pesa ndogo 30,000, 20,000. IG Koome is a corrupt. IG Koome, Kindiki, they are corrupt. Kwa sababu gani? Watu wamekuwa NYS training, watu wamegraduate, bado hawajakuwa employed, bado wako employed. So tunakataa mambo ya IG Koome na Kindiki watoke kwa hiyo ofisi. Kama hawezi toka kwa hiyo ofisi, bado sisi tutapambana nao.
Tutaenda maandamano na maandamano yetu haitawahi isha. Na wabunge wote wenye walipiga yes, nimeona muna apologize. Munaingia kwa Facebook, munaingia WhatsApp, munatuma ujumbe zenu. Sio mbaya baba, sio mbaya, mtume tu. Lakini nasema hivi, nasema kwa hao wabunge wenye walivote yes, Wakenya washajua nyinyi ni wasaliti. Wakenya washajua nyinyi hamuna maana, hamwezi wa present. So nasema hivi, wabunge wenye walipiga yes, ikiwemo mbunge wangu wa nyumbani Elisha Odhiambo Kuba, 2027 kitu isikudanganye eti unakuja unaanza kusomea wananchi, unaanza kupreachia wananchi vitu zenye hakuna, na Wakenya waliona tu venye ulipiga yes, kitu yenye unaangamiza Mkenya. Munatoka Oscar Sudi, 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 wewe unasema hujasoma, unasema hujasoma, huna digrii, lakini hata digrii ya akili ya kufikiria tu, hii ni kitu inaumiza Mkenya. Hauoni bado Sudi anaenda anapiga yes kwa sababu ako karibu na William Samoei Ruto na alishakula 2 milioni ya William Samoei Ruto, anajua akipiga no William Ruto nywi singo imeenda. So wakina Sudi, hakuna siku yenye mutawai pata uongozi Kenya hii. Nataka kuambia Babu Owino, wachana na nani, wachana na huyu mwenye alipiga yes. Huyu sijui anaitwa aje, Kindiki, sio Kindiki, bas Ndindi Nyoro, Babu Owino, wachana na huyo jamaa kabisa. Huyo jamaa amesaliti wa Kenya, ameuza wa Kenya. Yeye amesupport hii finance bill. Na kwa nini alikuwa na support finance bill kama anajua ni kitu yenye inaua inaumiza wa Kenya? Kama anajua ni kitu yenye inaweza kuumiza economy ya Kenya. So Babu Owino, kama unataka kufail kwa maisha, baki na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro amefail wa Kenya, wananchi wameona. Na uliona venye alifukuzwa kwao. So wachana na Ndindi Nyoro kabisa. Play your part, play your line and wachana na Ndindi Nyoro kabisa. Mimi naweza kukuadvise hivyo kama Mkenya. Asanteni.